4 days ago Mbosso Khan kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha akiwa amesimama nyuma kuna mjengo fulani hivi mzuri sana na kuambatanisha na caption moja ndefu sana na watu wakajua kwamba Mbosso amenunua nyumba na jinsi ambavyo ilivyokuwa ikisemekana ni hivyo kwamba nyumba ni yake hivyo, lakini baadaye zikaja zikasambaa tetezi za chini chini kuwa ile nyumba Mbosso hajanunua, amepanga. Sisi kama Rick Media tukamtafuta dalali ambaye anahusika kwenye hilo swala, anaitwa Dalali Tegeta. Tukaongea naye akatusanua kuwa Mbosso ile nyumba hajanunua, amepanga na malipo yake alifanyia pale Mlimani City. Wewe kama MWIJAKU ukatoa neno lako, lakini imekwenda viral sana. Mbosso jana akiwa airport pale kuelekea Muscat kule alitoa shit nyingi sana. Alitoa shit nyingi sana juu yako. Pia vile vile Mkubwa Fella kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti na kuongea vitu vingi sana. Kwanza ningependa tuanzie hapa nyuma kidogo. Wewe na Mkubwa Fella mlianza kufahamiana muda gani?
Kwanza nimependa swali lako, lakini siwezi kumjibu mtoto. Mimi ni mtu mzima na heshima zangu mjini. Mboto ni mtoto, Mbosso ni mtoto. Mimi napenda mziki wake, mtoto. Kwa hiyo mtoto akiunyea mkono siwezi kuukata. Nitauosha, nitaufuta. Najua si yeye. Si yeye kabisa. Na nimwambie tu Mbosso, mimi I'm your big fan. I see your bright future. I see your bright future. Kwa hiyo mimi siwezi kumjibu mtoto. Mimi naweza kumjibu huyu mzee, nini Mkubwa Fella. Mkubwa Fella nilimfahamu alikuwa anakuja THT pale wakiwa wanakuja kuomba msaada wa kimawazo, kushauriwa na Bosi Ruge, marehemu Bosi Ruge. Kwa alikuwa anakuja pale, nilikuwa namuona. Anakuja pale, ameingia, ametoka, ameingia, ametoka, anashauriwa fanyeni hivi, fanyeni hivi, management rules zinakuwa hivi, zinakuwa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nimemzoea kumfahamu kupitia hizo movement ya kuja pale. Lakini jana nilisoma post yake na ni asubuhi nilitumia, kuna marketing manager wa Tigo aliscreen capture akanirushia asubuhi saa kama saa 12 hivi. Akanirushia, bwana umeona hiyo? Nikamwambia sijaona, huwa kawaida asubuhi nikiamka mimi nasali afu nafanya mazoezi. Kwa hiyo social media is not my first priority. Social media ni third priority. Nikishaamka nasali, nikisali nafanya mazoezi, nakimbia, nikishakimbia wakati nakaa napata breakfast ndo naangalia social media. Huwa najibu emails kwanza kuliko kabla kuingia kwenye social media. Naangalia kama kuna emails, kama kuna kitu natakiwa ni respond, kuweka shadow yangu, then naingia kwenye social media. Kwa hiyo huwa sio mpenzi sana kuingia social media mapema. Kwa hiyo nilikutana na ile message amescreen capture amenitumia, nikaisoma, nikaiangalia, then nikacheka. Unajua ni bora Mungu akunyime kila kitu akupe akili. Alafu akikupa akili Mungu akupe uwezo au akujalie nafasi ya kusoma. Ukipata elimu kidogo basi inakuwa mustahabu sana. Hata unachoongea kinakuwa kina make sense. Of course unaweza kuongea kitu mtu mwingine akakidhihaki, lakini kwa faida wengine wataelimika kupitia hicho. Kwa hiyo Mkubwa Fella ni mkubwa wangu sana. Mkubwa wangu sana, ni kiongozi diwani. Sipendi kumvunjia heshima na mheshimu vizuri sana. Lakini nimwambie tu message yake nimeiona, ule nao ni utoto. Wewe unaandika unaniambia mimi sio Mtanzania, wakati huo unakuja kusema baba yake huyu mimi alinisomesha Morogoro. Sasa yani unaona kabisa ni huyu ni mtoto. Una akili kweli wewe? Unasema mimi sio Mtanzania, alafu unasema mimi kitambo sana baba yako amenisomesha wewe Morogoro. Sasa are you serious? Wewe ni mzima, una akili kweli? Mbona unajichanganya mwenyewe hujielewi? Mimi sio Mtanzania, sawa, tufanye mimi sio Mtanzania, natoka nchi za nje. Lakini unaniambia babangu lini alikusomesha? Sasa wakati gani? Yaani wakati wewe mpo mtoto, wakati wewe uko mtoto ulikuwa umri gani? Hilo la kwanza. La pili, kuna vitu vingine vinatokea, ndio maana nasema watu walikuwa mashuleni walipata bahati ya kusoma, naomba kama umepata bahati ya kusoma, soma sana, kwa sababu utakuja kuaibika kwa upumbavu. Ukiwa umepita shule hata mwisho advance, O level mpaka advance, kwa mtu uliopitia mpaka form 6, kujua mtu unapataje uraia unatakiwa umejua ukiwa form 4. Yaani form 4 unatakiwa ujue sababu za mtu kuwa raia wa nchi. Kuna uraia wa kuzaliwa, kuna uraia wa kuomba, sawa? Ambao unaenda unafanya decision, baba mimi naomba kuwa raia, au kuna uraia wa kuzaliwa na kuna uraia wa wazazi, mzazi wako mmoja, mzazi wako mmoja. Sasa Tuache yote mangumu. Yani anashindwa kujua ile ethics za jua ukitaka kuwa raia unatakiwa uweje, anashindwa kujua kuna raia wa kuzaliwa au wa kuomba. Sasa mimi kama sio raia ningeweza kusoma hapa? Mimi nimesoma hapa shule ya msingi, sekondari na boom, mimi nimesoma chuo kikuu, nimelipiwa na hela na serikali. Hiyo serikali hawana akili wakanipa mimi boom wakati mimi sio Mtanzania. Yaani anatakiwa ajitathmini. Of course yeye anaweza kaa ni mzuri kwenye maisha ya fitina ya mjini. Mimi am smart. Yeye anaweza kaa smart kwenye maisha ya fitina, dili, kuwekana undazi nini, kuharibiana huko anaweza kawa mzuri. Lakini when it come about Bright, my brother, hawezi kuniona. Mimi naweza nikamcholea picha ya huko kwenye kata yake yote, nini afanye na nini asifanye aweze kufanikiwa. I'm telling you. Mimi I'm not using force. Afu mimi sihitaji followers, sihitaji mtu ni post. Wewe umenitafuta leo, umeona dili zangu. Mimi nafanya umenikuta sehemu nimekwambia nimemaliza presentation naondoka. Aje tupambane huku. Mimi akitaka kuja kuniharibia riziki aje haribu huku vitu ninavyovifanya. Na hawezi. Yaani ataanza vipi? Nani atamruhusu amfanyie presentation? Bwana ndio nimekuja. Kwa hiyo vitu vangu nafanya havihitaji support yake. Havihitaji kupostiwa. I'm doing my stuff. Mimi natumia akili yangu. That's good for me. Na kitu hicho mimi kwangu nakiona kizuri, I'm so proud. Kwa hiyo yeye aendelee kufanya vitu vyake, lakini aangalie. Yaani anapofanya maamuzi yeye ni mkubwa, yeye ni meneja, japo najua meneja ambaye hana ethics za management. Kwa hiyo lazima ajitathmini, aulize hata watu wa jirani, bwana nataka niandike hichi, nipo sahihi? Ukiambiwa ukiona upo sahihi andika, lakini kama upo sahihi usiposti, usiandike, kwa sababu mimi nachukia unapoposti kitu, unaposema kitu meneja mkubwa kama wewe afu unaongea nonsense. That's very bad. Yaani unataka kujifanya wewe ni mtu wa habari, yani mtu unamjua mtu. Me, you don't know me. Yani you don't know me. Babu Fela, let me tell you, you don't know me. Haunifahamu kabisa. I'm smart than you. Wewe ni mtaalamu wa fitna, lakini you are not smart. Ungekuwa smart usingo andika ile caption. Andika caption, mimi sio raia, wewe sio Mtanzania. Alafu mimi ni wa downtown kitambo, baba yako amenisomesha. Kwa hiyo ulikuja nchini kwetu, babangu alikuja kukusomesha nchini kwetu. Kuna muda unajua unacheka, unasema yani hili taifa linahitaji bado watu wengi. Alafu tena can you imagine amekuwa diwani. That's how painful, yani naumia sana. Walokuwa wanastahili kupata nafasi hawapati, ambao wapo hawatakiwi kupata nafasi ndio wanapata nafasi. By the way, lakini nakuheshimu sana, namheshimu sana Mkubwa Fella. I really respect you. Nakuheshimu sana kwa sababu bado unaangalia maisha ya vijana wengi sana. Nakuheshimu sana kwa hilo. Una mambo yako mazuri unayafanya, lakini yani niache tu mimi. Niache tu mimi. Mimi vitu ninavyofanya havitegemei mimi push ya management, sijui media. No, I don't do that. Mimi I'm doing my stuff taratibu. Kwa hiyo mimi nakuheshimu, endelea na udiwani mzee. Mimi niache kama ilivyo, yani don't ever, don't try it again. Na hii nakwambia usirudie tena. Yani usirudie tena kunizungumzia. Mimi niache ninachokifanya, niache nifanye mwenyewe. Hilo ndo.
Diamond Platnumz kupitia Insta story yake aliposti caption, I mean ali screenshot zile chatting zake pamoja na official link akaposti kupitia Insta story yake. Alimchana sana. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kufanya vile ama alizingua Diamond?
Sitaki kumzungumzia mtoto huyo. Siwezi kumzungumzia. Mimi I'm dealing with smart, vitu vikubwa. Hicho kitu kidogo sana. Mimi na deal na vitu vikubwa sana. Hivyo va kitoto siwezi kuvizungumzia, siwezi kumpa mtu attention kufuatia kitu cha kitoto. Mimi I'm dealing with big stuff. Kitu ambacho kinaharibu jamii kwa mara moja. Yaani pap, kitu ambacho kikimgusa mtu jamii inaharibika. Hicho sasa hivi hamna mtu anayefuatilia hivyo nonsense. Hamna.
Harmonize amemposa Sara, amemposa na soon huenda tunategemea ndoa. Wewe kama mtaalamu wa mahusiano, kwa ile jambo ambalo amelifanyia Harmonize, hebu mpongeze kwanza.
Yeah, I'm very proud of him. I'm very proud of him. Na mi kwa imani yangu anasema an-nikahu min sunnati faman rakiba min sunnati falaisa minni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishasema ndoa ni miongoni mwa sunna zangu na mwenye kuikacha hatakuwa pamoja nami. Kwa hiyo I'm very proud of him. So proud. Yule ni mtoto wa Kiislamu. Ukifanya ndoa umefanya nusu ya dini. Kwa hiyo Jambo analifanya ni jema, na nimwombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ampe nguvu alimalize kabisa, na namwombea kila la kheri. Inshallah Mungu atampa baraka zaidi.
Tutegemee nini sasa hivi kutoka kwa MWIJAKU?
Yep, tuna series yangu mpya, nafikiri pembeni nyuma ya kamera unamuona bibie, that's Menina. Yes, ni one of the best actress, na tunakuja na series yetu, nilikwambia series inaendelea, tayari amesha chip in na nipo naye hapa. Nafikiri unajua kampuni hii ndio kampuni ambayo ina sponsor show yangu, so wamekuja kufanya endorsement kwake. Kwa tegemea anything from him, from her, any moment tutamu announce official kabisa, lakini tuko naye kwenye timu yetu. She's beautiful, unamuona very attractive, kwa hiyo tuko naye. Kwa hiyo tegemee soon, kwa sababu sasa hivi kuna mvutano wa station kutaka cha nini yangu. Kwa hiyo kesho nina final na management ya watu wa Clouds TV. Clouds TV yenyewe management, kesho tunakaa tulijadili hili. Kuna mvutano bado wa maslahi, kwa hiyo tunavutana, lakini inshallah Mungu aweza kaleka kheri ikarudi pale pale. Kidogo alisikia kidogo mzigo unataka kuondoka huo. Kwa hiyo kesho tutakuwa na kikao nao.
Ikabidi wakuite bwana.
Kesho kwa tunakaa kikao na management, tunakaa pamoja.
Asante sana.
Shukrani sana.